Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Yes, leo kamera yetu ya mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya Young Africans. Hapa inakutana na mtu mzima kuitwa Pacome Zouzoua, ambaye huyu ni mmoja wa wachezaji ambao wanacheza katika klabu ya Young Africans. Sasa kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Ambatana nami kuanzia sasa hadi pale tutakapohitimisha taarifa hii. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inahusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo basi wewe isikupite. Ili isikupite, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Yes, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko ndani ya Young Africans, ambapo hapo ndipo kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia huko, na huko imekutana na mmoja ya mchezaji ambaye anafanya vizuri klabuni hapo. Huyu si mwingine ni Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kunani? Ni kwamba Pacome bwana apelekwa huko Al Ahly na Gamondi aanza kufanya yake. Ni yapi? Habari kamili ni kwamba kiungo kutoka nchini Ivory Coast, huyu si mwingine ni Pacome Zouzoua aliyewatesa Waarabu wa Misri Al Ahly kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, kuongezewa dozi ndani ya kikosi hicho chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Pacome ni mtambo wa mabao ndani ya Young Africans katika mashindano ya CAF, akiwa katupia mabao matatu miongoni mwa timu alizozitungua ni Al Ahly kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa bao hilo lilichaguliwa kuwa bao bora alilofunga akiwa katika katikati ya mabeki watatu wa Al Ahly ambao walikwama kumzuia. Hata Medeama FC ya Ghana aliwafunga mabao ya mtindo huo nje ndani. Sasa kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans, huyu si mwingine ni Miguel Gamondi, ameweka wazi kuwa ni muhimu wachezaji wote kuwa na mwendelezo mzuri kwenye uwanja wa mazoezi ili kuwa bora kila wakati kwenye mechi za ushindani. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba wachezaji wote ni muhimu kufanya kazi kubwa uwanjani kwa ajili ya kuwa imara kwenye mechi za kitaifa na kimataifa. Kazi ni kubwa na muhimu kujituma. Kila mmoja ana nafasi ya kufanya vizuri kwenye mechi ambazo tunacheza, iwe ni Khalid Aucho, Pacome Zouzoua. Kikubwa ni kufanya mazoezi na kuna program ambazo huwa tunazifanya kwa ajili ya kuwa bora zaidi. Hayo ni maneno ya kocha Miguel Gamondi ambaye ndio kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, ambaye yeye bwana ndicho alicho kiongea hicho. Sasa ukiachana hivyo ni kwamba Pacome bwana design kama ana mwendelezo mzuri wa kuweza kufanya vizuri ndani ya klabu hiyo ya Young Africans pindi tu ama tangu aliposajiliwa kutokea katika timu ya ASEC Mimosas, ambapo huko ndipo Young Africans walimuona na kuweza kunaka saini yake na hatimaye hivi sasa yuko ndani ya klabu ya Young Africans. Hapo mara baada ya kuweza kutua hapo aliendelea kuweza kuonyesha balaa lake na kuweza kucheka na nyavu. Hicho ndicho ambacho kilifanya hadi katika timu ile ya Al Ahly Kuweza kupendezwa ama kupendwa jinsi ya uchezaji wake. Kwa hiyo design kama kuna tetesi ambazo huenda muda wote saa yote basi Pacome Zouzoua akaweza kutakiwa na Al Ahly kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo, ikiwezekana kuchukuliwa kabisa. Na yote hiyo ni kwa sababu ya kuweza kuonyesha ubora wake na ufundi wake ambao ameufanya ama anaufanya siku hadi siku. Kwa hiyo design ya ufundi wake huo unazidi kuwavutia watu wengi zaidi ama timu nyingi zaidi. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe utakuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede. Asante na kwa heri.